Mimi kwa majina naitwa Kurwa Matayo Singu, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Minere. Huu mgodi umetokea ni namba moja, mgodi wa namba moja Nyamishiga. Kipindi fulani ulikuwa umetokea baada ya kumaliza kuchimba, wachimbaji wakahamia mgodi mwingine wa pili, ikawa kama wanachimba kama wananzengo wanapochimba. Baada ya kuchimba ndio maana imetokea walikuwa wanaingia kama manyani. Baada sasa mimi nimepigiwa simu muda wa saa 9 kamili kwamba tokeo limetokea kwenye chimbo la Nyamishiga namba 1, ila sijajua limetokea kivipi. Anajulikana yule kijana anaitwa Nanuki Matayo, ni mwenyeji wa kijiji cha Nyanholongo, wilaya ya Nyang'hwale, mkoa wa Geita. Ana umri wa miaka 25.
Pengine sasa.
Kama serikali kutusaidia labda kuwafukuza watu kwenye mgodi huu usiendelee.
Doto Mabuli.
Sawa. Hebu tuambie ilikuwaje?
Tumechimba asubuhi yale mawe. Ule muda sasa naanguka tulikuwa tunayatoa. Alikuwemo mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi baada ya sisi kutoka. Tukayaacha yale mawe. Tuliporudi sasa kuyatoa yale mawe, wakawa wameingia ndani wawili. Na yule aliyekuwemo watatu. Sisi tukabaki juu wawili. Tukapokezana yale mawe. Tumetoa kama marobo mawili na nusu. Upande wa kule sasa alikuwa anafanyia kazi yule mwingine. Alikashuka. Na yule mwingine alikuwa anatoa yale mawe ulikuwa upande ule.
Kilichotokea?
Mimi ndo nikawa wa kwanza kuingia kumtoa yule ambaye alikuwa amebakiza kichwa. Tukawa tunawauliza waliokuwemo ndani kwamba mwingine yuko wapi? Akasema amekimbia. Ni hivyo hivyo.
Alikimbia kutoka juu au humo ndani shimoni?
Humo humo ndani.
Shimoni.
Tukawa tunakataa kimbia, ameenda wapi sasa? Kila wanapokimbia kule hayupo.
Alafu baadaye ikawaje?
Nilipomtoa yule mimi, nilipotoka ndo akaingia tena mwenzangu huyo hapa Kurwa. Kaanza kufukua, akasema ni huyo hapa. Na mimi nikaanguka hapo juu.